Ambao kiujumla ng'ombe wa asili hata uwafuge vipi hawaleti ile tija inayohitajika kwa mfugaji, kwa sababu huwa mara nyingi tunasema ufugaji ni mali, lakini ufugaji ni utajiri. Sasa tunawahimiza wafugaji hasa wapunguze ufugaji ule usio na tija, waingie kwenye kufuga mifugo yenye tija. Hawa ni ng'ombe wa asili walioboreshwa, lakini mazao yake yana tija kuliko ukilinganisha na ng'ombe wengine wa asili kama sukuma, ng'ombe wale wa mnaona, ukiangalia ndugu mtangazaji, ng'ombe wetu ukienda kuwatazama ni wakubwa hata kwa umbo, lakini tuna kipekee kabisa kati ya mashamba matano hapa Mabuki tuna mnyama anaitwa nyatimaji. Hawa nyatimaji wana historia kidogo, namna gani walifika hapa mpaka kuja kustawisha hapa Mabuki, lakini wapo tangu miaka ya 67 tunawastawisha hapa Mabuki na tunawauzia wananchi wanaowahitaji. Lakini nyatimaji pia ni kitoweo, nyama yake ni nzuri sana, lakini nyatimaji naye anazalisha maziwa. Maziwa yana butter fat content ambayo ni kubwa. Ile butter fat tunaita ni nini? Mafuta ya maziwa kwa kiasi kikubwa. Lakini tunachoongeza kwa mtu wetu ni kwamba nyati unapoamua kumfuga umtengenezee bwawa. Bwawa awe kila muda akijisikia anaingia hapo, anaogelea, anatoka. Tuna ng'ombe nani, mbuzi wa maziwa aina ya Toggenburg tunawafuga hapa. Hao mbuzi na wenyewe wana faida nyingi, maziwa, hasa maziwa. Hawa ni wa maziwa, lakini pia kwa wale wanaohitaji maziwa ya mbuzi. Na sisi tumeiona hiyo changamoto kwamba Watanzania wengi hawajazoea kutumia maziwa ya mbuzi. Kwa hiyo hata ukimwambia tuna mbuzi wa maziwa anaona ni nini, lakini unamuelewesha faida.